Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea hapa nchini Tanzania, pande zote za kisiasa, burudani, uchumi na kila sehemu mambo mengi yanatokea, lakini jambo ambalo litakuweka mdomo wazi ni hii klipu ama video ambayo ina trend kwa sasa hivi ikimuonyesha aliyekuwa mpenzi wa Aslay Tessy. Kama tunavyojua hawa ni wazazi ambao wamezaa mtoto mmoja kati ya Aslay pamoja na Tessy. Sasa kuna video ambayo ina trend sana kwa sasa hivi ikimuonyesha Tessy akiwa na baba yake mzazi. Umeona baba yake mzazi akiwa amembeba mgongoni. Yaani Tessy amebebwa na baba yake mzazi mgongoni. Umeona? Lakini nikasema nisiache, ngoja tupite kwenye comment tuone wadau wanasemaje kuhusiana na swala hilo, kwa sababu limegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu watu wengi wame appreciate kwa kusema kwamba ni upendo wa kipekee sana, kwa sababu ni wachache sana au ni wazazi wachache sana ambao unaweza ukafanya nao vitu kama hivyo kwa sasa, kutokana na umri pia, umri wako wewe mtoto pamoja na babako mzazi, kwa sababu kama unavyojua umri wa Tessy ni mkubwa, lakini babake naye pia ni mtu mzima, lakini mpaka inafikia mazingira babake anaamua kumbeba mgongoni na namna gani na kushare love kama hivyo, inaonyesha ni kwa jinsi gani mapenzi kati ya watu wawili yako vizuri sana. Sasa kwenye comment hapa kuna mmoja akasema kwamba sisi baba zetu tulisha walia maharage, tuna comment wapi? Yaani maana yake hapa akimaanisha kwamba tayari wameshatangulia mbele za haki. Lakini mwingine akaja akasema kwamba mshua wangu alivyovurugwa umrukie mgongoni. Anakupiga teke hapa na busele busele. Umeona, akawa ameandika hivyo. Lakini mwingine akaja akasema kwamba watoto wa kike na baba zao, hii combination huwa ni balaa sana. Huyo akawa ameandika hivyo. Lakini mwingine akaja akasema kwamba hii kizazi cha microwave, afu akawa ameweka emoji za kucheka. Umeona? Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi na mama yangu huniambii kitu, afu akaweka emoji za makopakopa, ikimaanisha Tessy yupo na upendo, yaani upendo wa aina yake na babake, lakini kwa upande wake ni yeye pamoja na mama yake mzazi. Umeona? Kuna mwingine akaja akasema na kuonea wivu. Umeona? Lakini kuna mwingine akaja akasema kwamba Watanzania hatuko hivyo, watusuge hapa, wacha baba ajilie faida, maana mtaji ni mama, faida ni watoto, lazima ale faida na sio mtaji tena. Umeona? Sasa huyu alikuwa amekuja negative, yani amekuja upande wa negative zaidi, kwa sababu amesema kwamba kama kuna mahusiano ya hivi basi kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya baba na mtoto. Umeona? Huyo ndo alikuwa amemaanisha hivyo. Lakini huyu mwingine akasema hivi, kasema baba au babu? Umeona? Nadhani huu video labda hakuisikia vizuri. Lakini mwingine akasema nenda kamguse babako kama hamna pesa uone. Yaani akiwa ameleta masiara fulani kwamba uende ukafanya kama hivyo, kumkuta babako hana hela, utakachokuta huko utajua wewe mwenyewe. Lakini pia mwingine akaja akasema kwamba baba wengi wanapenda sana watoto wa kike hadi raha nimewatamani, alafu akaweka emoji ya kopa. Kwa hiyo ukiangalia ni comment za watu ambao wamevutiwa na hiki kitu, lakini pia wamekiappreciate kutokana na jambo hilo. Sasa wewe kama mdau, lakini pia kama una baba yako na lipi la kumwambia, utaacha hapo kwenye comment section, then watu tukapita nao na kuweza kujua yale ambayo unaweza ukashare na watu kuhusiana na wewe na pamoja na baba yako. Je, hili ni sahihi? Je, uhusiano kati ya baba na mtoto wake wa kike inabidi uwe wa kiasi hiki au la? Kwa hiyo hivyo unaweza ukaacha katika comment section na baadaye tukaweza kupita nao. Lakini pia usiache kufuatilia Bongo5 TV kwa taarifa zote za kimichezo, burudani, lakini pia uchumi, siasa, jamii, habari zote ambazo zimeandaliwa kwa weledi mkubwa na video zenye quality ya hali ya juu. Usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, lakini pia Instagram, usiache pia pale Facebook, Twitter na website, kote huko tunapatikana. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV.
Ah, ah, babu we.
Eh, hapa mazoezi babu juu.
Yameisha.
Unajua ni mazoezi.
Shuka, shuka haraka hujavunjika.
Babu usinishushe bado.
Eh, eh, shuka vizuri kwanza.
Bado. Bado.
Basi shuka, shuka.
Bado. I love you. Sema sasa I love you too vizuri.
I love you too. Mwah. Toka. Wewe.
Ah. Ufanye mazoezi.
Ah, ah, babu we.
Eh, hapa mazoezi babu juu.
Yameisha.
Unajua ni mazoezi.
Shuka, shuka haraka hujavunjika.
Babu, usinishushe bado.
Eh, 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 shuka vizuri kwanza.
Bado. Bado.
Basi shuka, shuka.
Bado. I love you. Sema sasa I love you too vizuri.
I love you too. Toka. Wewe.
Ah. Ufanye mazoezi.